Mshangao umewashika mashujaa wao walivyoyayuka. Damu ya Yesu inaweza kuwa tindikali ikayayusha, mkabaki mnashangaa. Damu ya Yesu inaweza kugeuka ikawa mapanga, inaweza kugeuka ikawa kimbunga chenye mapanga ndani, chenye zoruba, chenye kila aina ya silaha. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kitabu pia kinasema Luka 3:9, na sasa hivi shoka limewekwa kwenye mashina ya miti, mashina ya wachawi, mashina ya nguvu ya giza ya namna yoyote. Haleluya! Jifunze neno kuwa katika nguvu. Itafikia hatua hautashindana na wachawi, hautashindana na majini, hautashindana na nguvu za giza, si mapepo. Utakuwa unapita tu, ile unapita wanaanza kupata shida. Kwa sababu gani? Wewe ni mkuu, kipawa kinaweza yote, kinapita ambapo hapapitiki. Kwa sababu gani? Yeye alishinda kuzimu na mauti, akatoa akasema ametupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hamna chochote kitakachokuzuru. Haleluya! Mdada yule kwenye harusi akatuhudumia vizuri, akatuletea pilau tukala. Asubuhi na hubiri na shangaa. Jumapili ilikuwa harusi siku hiyo imepita Jumamosi. Jumapili sasa naona watu kule nyuma wanakuja wanajikusanya kusanya, kina mama wanajikusanya kusanya wanajikusanya kusanya. Bali nikasema jamani, wakati wa neno wote tusikie neno. Achaneni na huyu, hata kama ni mgonjwa waaje, achana naye, sikilizeni neno. Kweli walitii, wakamwacha. Maliza neno, akasema wapite mbele wagonjwa, walipita wanaye wakambeba, wakamleta kwenye madhabahu. Kwa wakati naomba, tukaomba tukaomba, wengine wakawa wanafunguliwa kule, wanaponywa, wanawekwa huru. Waliokuwa huko walihudumiwa mama na wengine watumishi waliokuwepo wakahudumia. Nilipofika kule, nilipokuja kugeuka, wote huko washahudumiwa, washaondoka. Yule amenyoka kama lula. Niliporudi nikafika kwenye madhabahu pale, ninaangalia, nagusa miguu ili kutikisa, anatikisika mwili mzima, hapumui, alishakuwa wa baridi zamani. Nikaangalia hii sura, sema hii sura si ndio yule aliyetupa pilau jana, leo kafa. Nikasema shetani, tafuta mahali pa kufanya mazingaombwe. Na we mama, hapa sio pa kufia. Ameshakuwa baridi zamani. Na hiyo sio mara ya kwanza. Mwingine taarifa kwa alifia sebuleni nyumbani kwangu. Tena wakati mimi sipo, niko chuoni huko Arusha. Wanakuja, alikuja kwenye majira kama saa 11, saa 10 hivi. Akapo akajilaza. Sasa saa moja, saa moja ameivisha chakula. Jamani, mamsheni na dada yenu aje ale. Kuta alishatoa udenda zamani, alishangata ulimi zamani, alishakuwa baridi zamani. Mama akasema mtoto wa Wakuria. Sasa mapanga yanafuata, amefiaje hapa? Au sasa mbaya zaidi, alikuwa ni mshirika wa kanisa lingine. Hakuwa mshirika wa kanisa. Alikuwa amekuja tu hapo, anakuja wakati mwingine anafanya, anaombewa, anaenda, anaombewa hivyo. Sasa kuanzia baadaye wakasema chakula kaa pembeni, kipawa kikaingia kazini. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Hiyo hata washuhudia mama anashangaa, alikuja kutokea paka akawa anagonga mlango. Mama akifungua hamna mtu, anafungua, anafunga, wanaendelea kupiga kuomba. Baadaye akaja akasubiria yetu ngoma kufungua kutana paka. Muda si muda wanaendelea kuomba tu. Baadaye alikuja akaanza kufungua macho, akaanza kufanya, akarudi sawa, mpaka leo ni mzima. Na tulipoanza kumsaidia tukaja kugundua yule dada ana kipawa katika vile vipawa hatari kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa kawaida hivi, ni shemasi tu mdogo kanisani. Baadaye aliamua kuhamia kanisani. Kutokana na msaada tuliompa, akaanza kutafuta zaidi, aelekezwe zaidi, aelekezwe, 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 akaaga tu vizuri kanisani kwao, akatoka akaja. Sasa ana kipawa, ni ulimwengu wa roho. Ukimwona unaweza kumdharau.
Jina la Yesu aliye hai, na naona kuna vitu haviko sawa, anaweza akaamua yeye mwenyewe, anaenda ulimwengu wa roho hapo. Tunatembea naye wakati mwingine. Siku moja alisema, baba, nimeshangaa, nimekaa hapa naona jeneza liko kwenye lami linaenda hilo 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 hilo. Hivi jeneza linatembea peke yake? Usishobokee kila gari, magari mengine ni majeneza. Siku nyingine akaona tena gari ni fisi na mtu yuko pale, fisi anaenda. Naona nini? Ni vipawa ndivyo vinafanya kazi. Usilazimishe. Kama una hicho fundisho na wewe una cha kwako. Amen. Shuka chini, Mungu atakusaidia. Usiinuke. Nikasema, dada, usifie hapo, tafuta mahali pa kufia. Tukaanzisha kwenye saa 7. Tukaanza kusema mmoja kwenda nyumbani aende. Wengine wakasema tayari msiba kanisani tumeona, maana walishuhudia amekufa. Wale wataalamu wale watabibu waliona huyu tayari, huyu tayari. Shakuwa wabaridi zamani. Tukaanza saa 7, saa 8, saa 9. Tena yule alikuwa kidogo, yani alikuwa kama chai tu. Saa 9, 8, saa 9, saa 10:30 marehemu akakurupuka, akakimbia. Haleluya. Haleluya. Wale vijana wakakimbiza wakamkamata. Hana hela tu. Dada vipi? Tulia, tulia, vipi? Walikuja wakanichukua usiku wa 8, wamenipeleka huko msituni. Wamekaa huko wamenifunga. Lakini sasa ametokea mtu mweupe na wengine wenzake wameanza kupambana nao. Nimetoroka, nimekimbia. Haleluya. Kipawa wa mama, vipawa ndio vinavyofanya kazi. Kipawa kinakusukuma, unaweza kuomba kupita kawaida. Biblia inasema hatuwezi kuomba ipasavyo. Roho Mtakatifu hutusaidia. Amen. Anatusaidia. Kwa hiyo kipawa Mungu akisha kusudia kitende mambo fulani kwenye maisha yako au kitende mambo fulani kanisani, baadaye kukawa na namna ya wewe kuelemewa. Biblia inasema Yoshua Mungu akamsaidia, akawa anashusha mawe ya barafu kutoka mbinguni, yanashuka yanaponda maadui. Wakati wa Joshua jeshi lake wamechoka, yaani kipawa hakichoki, Mungu atakisaidia. Ndio maana Daudi hakupigwa vitani, alikuwa anapiga tu, alipiga siku zote za maisha yake. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anafuata maelekezo, alikuwa ameshuka chini katika watu wapole waliojaa Roho wa Bwana, amejaa nyimbo na mafunuo ya vitenzi ya uimbaji, yaani ana utukufu wa ajabu sana. Daudi mpole, amejaa Roho wa Bwana, hajawahi kupiga mahesabu kupiga ndugu yake Mwisraeli hata siku moja. Amejaa Roho wa Bwana, yuko tayari kusikiliza, yuko tayari kushuka. Nabii alimwambia umekosea na utapata adhabu. Daudi hakugombana na yule mjumbe. Daudi alienda, alimlilia Mungu, amejaa machozi, amejaa Roho wa Bwana, amefurika. Biblia inasema Mungu akasema moyo wa Daudi, moyo wa Daudi ndio ulimpendeza Mungu. Ndio moyo wa Daudi kama rafiki wa Mungu. Moyo wa Daudi sio matendo wala maisha ya Daudi. Moyo